Kocha wa timu kubwa kama Simba unakandwa mara nne. Wewe kocha kama kocha umetengeneza historia ya dabi kwamba una uwezo wa kufanya nini? Ya kuifunga Yanga, maana yake pia ni changamoto. Dabi ukikosea mechi ya dabi kazi una.
Ukikosea mechi ya dabi
Watu wanakutoa dirishani. Yaani bahati tu hapa FADLU DAVIS upande wa Simba hawajampa malalamiko sana kwa sababu kawafikisha hatua nini?
ya nusu ya fainali shirikisho.
Ya fainali, sawa. Lakini kama angekuwa huko hajafanya vizuri alafu amefungwa na mtani, aishatolewa dirishani. Kwa hiyo wakati Simba wanajitafuta kuondokana na mtego wa kufungwa na Yanga mara sita mfululizo, ya lazima mwalimu pia aangalie jinsi anavyoandaa kikosi kuelekea hiyo tarehe 16. Lazima ahakikishe wale wachezaji wale ambao walikuwepo kwenye mechi iliyopita, kama ni kuongezea ubora basi akipangua mazima kazi anayo.
Kazi anayo.
Kwa hiyo
Mengi ya kimichezo Lugano, kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii ambayo itapigwa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Pre-season Simba na Yanga. Simba wako kule nchini Misri, lakini Young Africans tunapozungumza wako pale wapo wanaita Kigamboni, Avic Town, wamerejea jana. Maandalizi yao yote jinsi ambavyo uliyaona kuelekea mchezo huu, mchezo utakuwa ni wa namna gani?
Kikweli mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu dabi iliyopita haikuwa dabi, ilikuwa na mazongezonge. Yaani hata Simba kufungwa zile goli mbili ndani yake huwezi kumlaumu moja kwa moja Simba kwa sababu saikolojia ya wachezaji wengine walikuwa wanajua pengine nao wachezi, mashabiki hawakuwepo kwa wingi, si nini. Sasa hii ndio dabi ambayo tutaenda kuiona. Dabi ya Kariakoo ndio hii. Na bahati mbaya ni kwamba tutamkosa Soa. Soa hata kuwepo. Kwa upande wa Simba watajisikia unyonge sana kwa sababu Soa atakosekana. Lakini haiwezi kuzuia kwamba Simba nao wameenda kujaza mapengo wachezaji wazuri maeneo ambao wao walikuwa wanahitaji wakae. Kwa hiyo itakuwa ni dabi moja ya hatari sana. Lakini huku Yanga nao wakiwa wanaboresha. Yanga ni bora. Unajua ukiwa bora afu unajiboresha, unajua ni kitu cha hatari sana.
Lakini kuelekea dabi nilisikia watu wakisema huyu Musa Bala Conte anaonekana kama hajaifiti ile vizuri nafasi ya Khalid Aucho baada ya mchezo wa kwanza watu kumtizama, huku akisema kazi wanayo, kuna Kagoma, kuna Kante pale Msimbazi.
Unajua kosa kubwa ambao watu wanalifanya ni swala la mimi niwe mtu fulani.
Ndio changamoto.
Yaani mimi niwe mtu fulani ni kosa kubwa. Yaani hata kazini kama kuna mtu kaondoka kazini, umemleta mtu, usimwambie nataka uwe kama fulani. No. Yeye atimize majukumu yake ya kimsingi na awe yeye, sio awe mtu fulani. Kwa sababu kuwa mtu fulani kila mmoja Mungu kampa kile alichompa. Hakuna mtu atakukia kama Khalid Aucho. Khalid Aucho atakuwa Khalid Aucho mwenyewe. Umeelewa? Labda mchukue kopi wa Khalid Aucho ambaye hatakuwa pia Khalid Aucho mwenyewe. Si umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho Yanga wanaweza kawa wana pressure zaidi ni ile kumfikiria Khalid Aucho kwenye vichwa vyao. Waachane na swala la kumfikiria Khalid Aucho. Waachane na kumfikiria labda Kiazizi.
Kiazizi. Uvuoni.
Waache kumfikiria mtu anaitwa Mzize ndipo akiondoka. Waache wale watakaokuja ndio wawapokee vile vile walivyo. Ndio hivyo, ni sawa mtu uliyeoa. Ukishaoa ulishakuwa na ex wako, yani ukianza kumfikiria yule mke wako utakia siku utakuwa unagombana naye kwa sababu unatamani yule ex si yule tayari Khalid Aucho ashakuwa ex wa Yanga.
Yes.
Waachane naye, wamvumilie mtu anaitwa Conte.
Conte.
Umeelewa? Kumvumilia kwao waangalie ubora wake. Alafu watu unajua wanataka zile mbwembwe za Khalid Aucho, kautuliza mpira kifuani alafu kaudribo, kaupiga kibao.
Pasi ya kunyooka.
Wengine hawana hizo habari. Alafu Yanga ukiachana na huyo Conte ambao unamzungumzia, kuna mwamba kutoka hapo Kenya,
Duke Abuya.
Duke Abuya. Sawa. Watu wanaweza kumchukulia poa. Ile ni mashine. Mimi binafsi Duke Abuya hana vitu vingi vya kuwafanya watu wafurahi, yani kuwafurahisha, lakini yeye huwa anatimiza majukumu yake.
Lakini yeye anakaba muda wote.
Duke Abuya. Duke Abuya kwa sasa mimi naweza kusema kwenye akicheza kwenye eneo la chini ni bora hata kuliko Khalid Aucho ambaye alikuwa anamzungumza, kwa sababu Duke Abuya na tanki.
Umweke kama namba 8.
Sasa namba 8 sasa yeye akishuka chini si Mudathir labda anakuwa juu.
Kwa juu yeye.
Umeona? Yeye akicheza chini Duke Abuya anakuwa bora. Duke Abuya na tanki anafika maeneo, yani kuna wale viungo wa chini wanaofika kwenye eneo lao kwa haraka sana ni Duke Abuya. Duke Abuya wakati wote ni mbio, wakati wote anakimbia kwenye maeneo. Si umeelewa? Katika miongoni mwa wachezaji ambao wanakimbia sana viwanjani, sawa, ni Duke Abuya. Hata kama yuko chini anafikia sana maeneo.
Na ndio maana anaweza akapia akaongeza namba ya juu Duke Abuya. Kwa hiyo bado Yanga wana benki kubwa ya wachezaji hata kama sio Conte kumtumia. Duke Abuya mimi nakwambia anakupa kitu kizuri kabisa.
Unalionaje bato la pale katikati sasa? Musa Bala Conte labda akaanza na Doumbia, then Simba kule akachagua kuanza na maingizo yao mapya kwa upande wa Alassane Kante pamoja na Yusuf Kagoma.
Mimi nadhani haiwezekani wakaanza na timu zote, yani wachezaji wengi wapya sana.
Kwenye dabi
Hata wachezaji wapya waliosajiliwa watahitaji kuwa na muunganiko. Unapoenda dabi unaenda kuhatarisha maisha ya watu wengine kwenye kazi zao. Mfano kocha mwenyewe kazi yake iko hii kocha hii akipoteza inawezekana ikampelekea dauti kubwa sana kocha, kwamba kocha hana uwezo wa kuifunga Yanga, kwa maana FADLU DAVIS akifungwa dabi hii
atakuwa anafungwa madabu ya tatu.
ya tatu ya tatu ya nne
Diamond alishamkanda.
kama ya tatu inakuwa ya tatu no, ni ya nne kwa sababu ile nani ya kwanza ile walicheza kwenye nani ngao ya jamii, hawakucheza Yanga ile iliyopita walicheza.
Ya tatu Diamond kamfunga. Walicheza Simba
Haya, ingia kwenye ligi kawaida mara mbili, hiyo mara tatu. Hii itakuwa ya nne, itakuwa ya nne.
ya nne.
Kwa hiyo wamefika wamekutana na Yanga hii mara ya nne. Mara ya nne kocha wa timu kubwa kama Simba unakandwa mara nne. Wewe kocha kama kocha umetengeneza historia ya dabi kwamba una uwezo wa kufanya nini? Ya kuifunga Yanga, maana yake pia ni changamoto. Lakini kitu kingine ni hawezi kuwatumia wachezaji ambao wote ni wageni. Na wachezaji wote wageni hawawezi wote kuingia nao wote wakakliki. Kuna wengine ambao lazima utawasubiria wakliki. Uwezekani wewe ukamleta mchezaji mpya wakati Kibu Denis yupo, si ndio? Mpanzu yupo, ukamuingiza mtu mwingine, au ukamtoa mtu kama Morris usimuingize wakati yeye Morris amekaa na timu muda mrefu, kwa kashaanza kaanza ku link up. Kwa atawatumia wachezaji ambao wameingia haraka kwenye mfumo. Kwa upande wa Simba, maingizo yale mapya, ataangalia nani ambaye akaingia, nani ambaye katika hizi mechi za kirafiki kaonyesha kitu. Kwa hiyo wataingia hao. Sio rahisi sana hata kwa upande wa Yanga, sio rahisi kubadilisha ile mfumo mzima.
Kocha mzima na mfumo.
Licha ya kwamba Rayon Sports wanaonekana kama wakati wanacheza na Rayon Sports walibadilisha baadhi ya wachezaji. Ile dabi tayari lazima na wachezaji gani ambao nitaanza nao, wale ambao najua wataenda kumpa nini matokeo. Bahati mbaya kwa Yanga pia ni mwalimu mgeni. Kama atataka yeye aonyeshe kwamba mimi ni mgeni, ninaweza kufanya vitu vyangu, ndo ambapo ataenda
Jifua.
kuvuliwa nguo mbele za watoto. Lazima akubali Romain Folz kwamba Yanga ilishajiunda, yeye anaingia ndani ya mifumo ya Yanga.
Anza na hawa.
Anza na hawa wengine, atakuwa anaingiza taratibu.
Chagiza.
Akiingiza mifumo mipya, akiingiza mbinu mpya ambazo wote watakuwa ni wageni, maana yake atajikuta anaishia pabaya. Kwa hiyo wale wachezaji wale ambao walikuwepo zamani ndio wao kipaumbele, wakati wengine wanaingia taratibu.
Taratibu.
Mechi ya dabi, ukikosea mechi ya dabi kazi una.
Ukikosea mechi ya dabi
Watu wanakutoa dirishani. Yaani bahati tu hapa FADLU DAVIS upande wa Simba hawajampa malalamiko sana kwa sababu kawafikisha hatua nini ya fainali, sawa.
ya nusu ya fainali kwa shirikisho.
Lakini kama angekuwa huko hajafanya vizuri alafu amefungwa na mtani, aishatolewa dirishani. Kwa hiyo wakati Simba wanajitafuta kuondokana na mtego wa kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo, ya lazima mwalimu pia aangalie jinsi anavyoandaa kikosi kuelekea hiyo tarehe 16. Lazima ahakikishe wale wachezaji wale ambao walikuwepo kwenye mechi iliyopita, kama ni kuongezea ubora basi akipangua mazima kazi anayo.
Kazi anayo.
Kwa hiyo ninaona itakuwa ni moja kati ya dabi ambayo itakuwa na mvuto wa aina yake, na aibu sasa kama nilivyosema itadondokea kwa upande wa Simba endapo kama Simba atapasuka. Yanga akifungwa wameequalize Simba, manake yani kama hakuna kitu kilichotokea.
Nasema tumewafunga mara nyingi.
Tumefunga mara nyingi na yeye umetufunga. Lakini Simba wakifungwa, Aviora Batitu anatokea tena, kitu ambacho nakiona sijui mashabiki wa Simba itakuwaje.
Lugano, mimi nimemaliza.
Kikubwa cha kukimalizia zaidi ni namna ya mashabiki sasa. Unajua dabi iliyopita haikuwa dabi nzuri. Yaani mimi binafsi sikuona kama dabi ilikuwa nzuri. Mashabiki kwa sababu hii haina nani atapata hela nyingi, mimi naamini watajaa. Na kuja kwake ndo tutaiona dabi ya Kariakoo.
Unajua kwenye ligi kanuni ambayo ilikuwa inatumika, sijui kama kanuni inayofuata kama itabakia kama ilivyo. Kanuni ilikuwa imetumika ilikuwa ni ya nyumbani na ugenini, yani wewe unachukua mapato yote. Sasa kwenye ngao, yani kila mmoja anataka kuhamasisha. Tutaona jinsi ambavyo itajaa, mashabiki jinsi atakavyojaa watakuwa wengi.
Uwanjani, yes.
Kwa sababu dabi nyingi utakuta Simba ndio ambao watachukua mapato, Yanga wanahujumu Simba bila kufanya promotion. Umeelewa? Kitu ambacho hata kwenye kanuni sisi kama waandishi wa habari tulishauri kwamba dabi mapato ya wagawane kama ilivyo sasa hivi itakwenda kufanyika kwenye ngao ya jamii. Yaani hakuna mtu ambaye anamiliki mapato wa 100% ili kusiwe na hujuma. Lazima timu za Kariakoo zigawane mapato. Mapato kila mmoja achukue chake, ndio kitu ambacho kinaweza kusaidia. Kwa hiyo mimi naamini moja kati ya dabi ambayo itakuwa bora sana ni dabi ya tarehe 16.
Ni hiyo tarehe
Yaani sidhani kama kuna mtu atakosa, na watu tayari nimeona mikoani washaanza kuchangishana.
watu wanacheza
Bwana mpaka Dar es Salaam kiasi fulani, kwa unaanza kujipanga kuchanga changa mapema. Na niwapongeze bodi ya ligi kwa kuweka hiyo ngao ya jamii kwenye timu moja hata katika kipindi hiki. Lakini ningeshauri msimu ujao turudi katika mfumo wa timu 4, kwa sababu mfumo wa timu 4 una faida ya kuziandaa timu hizo 4 ambazo zinaenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
4.
Kumbuka Tanzania tuna nafasi ya timu 4 kushiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa na timu 4 tunakuwa tunaziandaa. Azam wanaanza kupambana na Yanga kidogo, kuna ukubwa fulani unauona, unapambana kwenye level za timu ambayo tutaenda kukutana kwenye mashindano mengine makubwa. Kwa hiyo ile mimi nadhani, alafu natupa uniqueness, yani sisi wenyewe tunakuwa Tanzania ngao ya jamii ina timu 4. Sio lazima tufanane na kila mmoja. Sio kila kitu kinatoka huko tukichukua kama kilivyo. Kwa hiyo mimi nadhani TFF wana kila sababu ya kuona alichokiamua kipindi cha nyuma cha kuwa na timu 4 kwenye ngao ya jamii ni kitu kizuri. Wasikiondoe, wakiboreshe tu kwa ubora wake, ili thamani ya ngao ya jamii, mtu akifuatilia ngao ya jamii kama kuna sehemu wanafanya hivi kama wanavyofanya sisi, sawa, basi tuwe wachache. Lakini kama hafanyi kabisa, na sisi tutengeneze kwamba ni sisi wenyewe ambao tunafanya hiki kitu kuwa kizuri. Kwa hiyo mimi nimepongeza, na kwa sababu pia wametoa sababu ya kwa nini hiyo ngao ya jamii itakuwa na timu moja, kwa sababu ya chani sasa hivi inaendelea, kutakuwa na mrundikano tena uketa na ngao ya jamii ya vitu vingine, tarehe maandalizi ya timu ya taifa tarehe 30 mpaka tarehe ngapi.
Maandalizi ya timu mechi za awali za hao majamaa wawili wote wanne, yes.
Kwa hiyo vyote hivyo viko wazi kabisa. Kwa hiyo naamini pia maandalizi ambayo wameyataja mapema kuelekea tarehe 16. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 21, 20, 21.
Tuna wiki kama 3 hivi mbele, sawa, za kuiandaa kuelekea huko.
Ndio.